Is a star?
Nyota ni nini?
A star is a mark of quality, a mark of greatness, a mark of perfection that someone carries, an organization carries, or an institution carries.
Nyota ni ile alama ya ubora, ile alama ya ukuu, alama ya ukamilisho ambayo mtu amebeba, ambayo taifa limebeba, ama kampuni fulani imebeba.
How will people know you are a star?
Watu watajua wewe ni nyota kivipi?
Because everything and anything around you, everything that revolves around you, shines.
Kwamba kila kitu ambacho kiko kando yako, kila kitu ambacho kinahusiana na wewe kinang'aa.
It is in perfect.
Yaani kinakuwa ni kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kina alama bora, kitu kizuri.
It is in quality. It is in greatness. And God is a merciful God, is a loving God, that He created each and every man with a star.
Na Mungu ni Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, akaumba kila mwanadamu na nyota, sio nyota tu moja.
Not just one. Some have very many stars.
Wengine wako na nyota nyingi sana na wengine za kiajabu.
And something very peculiar is that these stars that one man carries from another varies.
Maana nyota hizi mtu anabeba kutoka kwa mwingine, yaani zinatofautiana, hazipo sawa.
They're not the same. Each man shine his or her own shine because they carry different stars.
Kila mmoja anang'aa katika njia yake ya kipekee, sababu kila mtu anabeba nyota tofauti.
And even you today here, it does not matter.
Na hata wewe leo, siku ya leo, haijalishi, labda unatafakari, je, niko na nyota kweli?
Maybe you are wondering, do I really have a star? Why am I not shining?
Kwa nini sing'ai?
Yes, you have a star.
Ndio, kuna nyota.
And today, if you are not shining, you will shine in the mighty name of Jesus Christ.
Na leo kama haung'ai, utang'aa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Stars, they are people who are commissioned by God
Nyota ni watu ambao wameamrishwa na Mwenyezi Mungu kama wale mabalozi wake kubeba mwangaza, sababu Yesu mwenyewe yeye ndio mwenye mwangaza.
as his own ambassadors to carry light. Because Jesus himself is the source of light. The Bible says in the book of John chapter 8 verses 12,
When Jesus spoke again to the people,
when Jesus spoke again to his people, he was saying to us,
he said, I am the light of the world.
Jesus says he is the light of the world.
Whoever follows me will never walk in darkness.
And if you follow Jesus, you will always walk in light and not in darkness.
Ukimfuata Yesu utatembea katika mwangaza na sio katika giza.
So if you are a child of God, just the way the Bible says, whoever is in Christ is a new creature.
Sasa kama wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, kama vile Biblia inavyosema, aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na mapya yamekuja.
The old is gone away and the new has come. So if you are in Christ, you follow Jesus.
Sasa kama uko ndani ya Kristo, unamfuata Kristo, Yesu anasema mimi ndio mwangaza wa dunia, yeyote anayenifuata atakuwa na mwangaza, atatembea katika nuru, atabeba nuru, atadirika katika nuru na sio giza.
Jesus says, I am the light of the world. And whoever follows me will have light, will walk in light, will carry light, will manifest in light, and not darkness. So why are you in darkness?
Sasa kwa nini uko kwenye giza?
Who kept you in darkness?
Nani alikuingiza kwenye giza?
Why are you not shining?
Kwa nini haung'ai?
Who covered your star?
Nani alikufunika nyota yako?
Who covered your glory?
Nani alifunika utukufu wako?
Today, as long as you are in Christ, as long as you are a new creature, today, you must shine in the mighty name of Jesus.
Leo kama uko tu ndani ya Kristo, yani kama wewe ni kiumbe kipya leo, lazima ung'ae katika
People carry many stars.
watu wamebeba nyota nyingi,
There are some who carry the stars of million, trillionaire, billionaire.
anabeba nyota za milionea, nyota za wale matrilionea, nyota za wale mabilionea.
There are people who have stars in business.
Watakuwa na nyota katika biashara, katika nyota katika taaluma zao, katika nyota za kimataifa.
They have stars in career. They have international stars that any embassy they go to look for visa, because of their star, automatically they are granted.
Popote wanapoenda wakitafuta vile vyeti vya kusafiri, sababu ya nyota zao wanapewa hizo vyeti.
There are people here who are star educationists.
Kuna watu hapa katika nyota katika za elimu, nyota yani katika maprofesa, nyota za madaktari, wana zile nyota katika ndoa, katika nyota katika familia.
They are star professors. They are star doctors. They have the star in marriage. They have the star in family. Yes.
Ndio.
And you can have every star.
Na unaweza kuwa na kila aina ya nyota, unaweza kuwa na nyota nyingi.
You can have more stars. So Jesus is saying, the moment you know what you carry, the moment you value what you carry, can you now differentiate yourself?
Sasa Yesu anasema unapojua tu kile umekibeba, unapokithamini unachokibeba, je, unaweza jitofautisha?
Don't be like those who are carnal.
Usiwe kama wale ambao ni wa kimwili,
Don't walk like carnal people who are sleeping, who are operating in darkness.
usitembee kama watu wa kimwili, watu ambao wamelala, wanafanya kazi katika giza. La, uko na mimi, uko na mimi Yesu ambaye ndio mwangaza.
You have me. Me, Jesus, who is the source of light. Can you be sober? Can you be alert so that your star can shine?
Nataka uwe tadari ili nyota yako ikang'ae.
And that is why we are here today,
Ndio maana tuko
Yes.
to dedicate our star, to shine more, so that we cannot live like others who are just sleeping, who they don't care what star they have, who they don't care how enemies are using their stars.
hapa siku ya leo kutia wakfu nyota zetu zikang'ae zaidi, ili usiishi kama wengine ambao wamelala tu, hawajali nyota ambao wamebeba, hawajali jinsi maadui wanatumia nyota zao. La, la, ambao maadui wamewashinda, wamewashinda, wamewakalia.
Who enemies have defeated, they have conquered them, they have sat on them.
La, ukijua unachokibeba ndani yako, nguvu ambayo iko ndani yako, thamani ya nyota Yako.
When you know what you carry inside, when you know the power that is inside you, when you know the value of your star, You will protect it.
Utailinda.
You will fight for it.
Utaipigania.
So that that star that you carry can shine, can bring light everywhere you go.
ili nyota hiyo ambayo umebeba ikang'ae, ikalete mwangaza popote unapoenda, katika biashara, katika familia, katika ndoa, katika ofisi hiyo, popote unapotokezea, sababu ya nyota umebeba, nyota hiyo lazima ing'ae.
Be it in business, be it in family, be it in marriage, be it in that office, anywhere you appear, because of the light you carry, that star must shine. So that wherever you are, even in the midst of enemies, because of your star, and it carries power from dedication, because you have given unto God, and God now owns it, protects it, fight for you.
Ili popote ulipo, katikati ya maadui, sababu ya nyota yako imebeba nguvu ya kutia wakfu, umempatia Mwenyezi Mungu, na Mungu sasa anamiliki, anailinda, anaipigania.
Anywhere your star appears, even in the midst of enemies, you must defeat them in the name of Jesus.
Popote nyota yako inatokezea, hata katikati ya maadui, lazima washinde katika jina la Yesu.
You must conquer them in the name of Jesus.
Amen.
Lazima washinde katika jina la
I prophesy to your life today.
Prophesy.
Profesa.
Whatever star the enemy took away, whatever star is not shining in your life, I have come here
Nyota yote ambayo shetani amechukua, ambayo haing'ai katika maisha yako, nimekuja
Oh, yes.
with one assignment.
hapa na jukumu moja,
I have been commissioned here by my
Yes.
nimeitishwa hapa baba yangu wa kiroho kufanya tu kitu kimoja, kukurejeshea nyota
spiritual father to come and do just one thing, to give you back your star, so that
Amen.
yako.
whatever and whoever was defeating you, come today, come today.
Chochote ambacho ulikuwa nakushinda leo, yani ikija leo uwe kuna ama ukubaliani na mimi,
Whether you agree, you don't agree. Because you know, some of you here, enemies have told you, you'll never shine.
sababu najua wengine wetu hapa, adui amekwambia hautang'aa, hautaenda mbali, yani mpaka huu nimeweka kwamba hautavuka mpaka huu, hautaoa, hautakuwa na amani.
You'll never go far. This line I've put here, you will never cross. You will never marry. You will never have peace. And they told you face to face.
Akakwambia uso kwa uso, sababu anajua tayari umekushinda, na wewe unajua, unajua ni nani katika maisha yako, sababu unaogopa, sababu unaogopa, hutaki wafe, hutaki kitu kibaya kiwatokezee.
Because they know they have already defeated you. And you know who they are in your life. And because you fear, because you fear, you don't want them to die. You don't want anything bad to happen to them. Now you fear.
Sasa unaogopa, unasema ah, la.
You say no. Uh-uh. But I want to remind you one thing.
Nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Oh.
Today, I have been commissioned by my spiritual father that whether you like it or not,
Leo nimeamrishwa na baba yangu wa kiroho, yani upende usipende,
Yeah.
as long as you are here, under this voice, under this power,
kama tu uko hapa chini ya sauti hii, chini ya nguvu hii,
Yes.
today,
leo
Yeah.
whether you accept or not, whether your enemies accept or not, there is no negotiation.
ukubali usikubali, adui wapende wasipende, hakuna mambo ya kuzungumza.
I am decided that
Yeah.
Nimeamua kwamba nyota yako, nyota yako, amen.
your star, that star must shine in the name of Jesus.
Amen.
You are undefeated in the name of Jesus.
Wewe ni mtu ambao ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Where they used to defeat you, they defeated you.
Yes. Yes.
That you no longer see your star shining.
Hautaona nyota yako iking'aa.
You are going to the business every day, but there's nothing.
Unaenda kwa biashara kila siku, lakini hakuna chochote.
You are in a marriage, but you are just there because you want to be married.
Uko kwenye ndoa, lakini uko hapo tu pale, sababu unataka kuolewa.
You are in business.
Uko katika biashara, watu wanauza, watu wananunua bidhaa, lakini uko pale pale.
People are selling. People are buying more stocks, but you are just there. Uh-uh.
La, sio katika kanisa hili.
Not in this church. You are not an Ororo son. You are not an Ororo daughter.
Wewe ni ororo sana, wewe ni zaidi ya ororodota.
Today, I want to change you.
Leo nataka nikubadilishe
There is power that I'm going
Yes.
nguvu ambayo
to give you.
Yes.
There is power,
nakupatia. Kuna nguvu,
Yes.
contagious power.
Oh, yes.
Where the
nguvu.